Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, mpendwa uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuiona siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Command Your Day. Iamuru siku yako, iamuru siku yako. Tunasema kwamba na namna ambavyo siku inakuwa inategemea wewe mwenyewe umeamua hiyo siku iweje na unavyotaka hiyo siku iwe. Ukitaka iwe siku ambayo ni ya furaha, ukitaka iwe ni siku ambayo umekaa kiunyonge, kihuzuni, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo asubuhi asubuhi hapa tunafundishana kitu ambacho kinaitwa Command Your Day, iamuru siku yako. Unataka siku yako iweje? Unaweza ukawa unajiandaa kwenda kazini, unaweza ukawa unajiandaa kwenda kwenye majukumu tofauti tofauti, labda wengine ni wanaenda vyuoni, wengine wanaenda kwenye mashule, watoto, ama popote pale ambako uko unanitazama asubuhi ya leo. Kuna mambo ambayo ukiyafanya yataamua siku yako iweje. Na kama ambavyo tunasema kwamba kadiri unavyofanya maandalizi ndivyo ambavyo kitu unachotaka kukifanya kitakuwa. Kwa hiyo hata siku unaiandaa wewe mwenyewe. Uko na mimi asubuhi ya leo, ninaitwa Jacob Kilimba, ni mtaalamu wa saikolojia, na leo nitakufundisha kitu ambacho kitakusaidia kuamuru aina ya siku ambayo unataka iwe. Sasa kitu ambacho tutajifunza leo, nina kanuni ambayo huwa ninaitumia kwenye maisha. Huwa ninaita, nina watu wawili. Mtu wangu wa kwanza yupo kulia, mtu wangu wa pili yupo kushoto. Na hao watu wote nimewapa majina kutokana na kazi walionayo kwenye maisha yangu. Kwa ili siku yangu iende vizuri na kule ninakoenda, huwa ninakumbuka hao watu, nisiwasahau kabisa. Nakukumbusha tena, una watu wawili. Moja yupo kulia, moja yupo kushoto. Na watu hawa wana kazi ambazo nitakuelezea hapa. Sasa mtu wangu wa kwanza nimemweka kulia kwa tafsiri hii kwamba ni mtu ambaye ninajua kwamba kwa kile ninachofanya, kwa majukumu yangu, kwenye kipaji changu, kwenye biashara ninayofanya, kwenye vitu ninavyofanya, huyu mtu nimemweka kwenye upande kwamba anakubaliana na mimi, ananikubali, anakubali kile ninachofanya. Lakini mtu wangu wa kushoto nimempa kazi au nimempa kitengo cha yule mtu ambaye hakubaliani kabisa na mimi. Haijalishi nimefanya nini, haijalishi nimemkosea ama sijakosea, kile ninachofanya kina faida kwake ama hakina faida, lakini yeye basi tu hakubaliani na mimi. Hao watu wote ninapoamka asubuhi ninawakumbuka. Kabla sijaenda kwenye majukumu yangu ninawakumbuka. Najiambia, kabla hujaenda kule kumbuka una watu wawili ambao utaenda nao. Sasa kwenye hii kanuni itakusaidia pale ambapo unaenda kwenye majukumu yako, sana sana kwenye eneo la watu ambao hawakubaliani na wewe, yani watu ambao niliwaelezea hapo upande wa kushoto kwamba hata ufanye nini, yani hawatakuja kukuelewa, hawatakuja kuelewa unachofanya, hawatakuja kukubali kabisa kile kitu unachofanya. Hawa watu usipowaelewa na usipokubaliana nao wanaweza kukusumbua sana. Unaweza kuona kipaji chako wewe unaamini ni kizuri hata kama ni kweli kipo kwenye level ya chini. Unaweza kuwa na biashara yako ambayo hata kama ndio kwanza inaanza anza, unapokutana sasa na wale watu unaweza kukutana nao wakakwambia, unafanya kitu gani bwana wewe? Wewe kila siku yuko vile vile tu. Wenye kipaji itakuwa wewe. Unakutana na mtu wa aina hiyo. Sasa kama ulikuwa hujajiandaa kukutana naye, unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unasema basi tena mimi watu wote hawanikubali, watu hawataki kile nilicho nacho. Kwa hiyo unaweza kujikuta umeangukia kwenye kuacha au kuanza kufanya kwa wasiwasi. Kwa sasa leo ninakupa hii mbinu. Ukikutana nao, sio kila watu watakukubali kile ambacho ulicho nacho, au sio kila watu watakataa. Ukikutana na wanao kubaliana na kile ambacho unafanya, unajua yes, yule mtu wangu wa kulia huyu hapa, Kwa hiyo unampokea. Kuna wengine kwa sababu amekutana na watu ambao wamewakataa, hata akikutana na mtu anayemkubali haoni kabisa, anaona kama anaigiza tu, anaona. Umewahi kumpenda mtu nakuta unamwonyesha upendo hata kama, yani kwa mfano kwenye familia unaweza kukuta labda baba na mama, au mama ameonyesha kitu au baba ameonyesha kitu ambacho kwa mtoto kinatafsirika kama hapendwi. Kwa anaona kama watu wote hawampendi. Umekutana na mtu ambaye yani anaona duniani hamna mtu kabisa anayempenda, anaona hey. Sasa hata ukimwonyesha upendo hata anakataa. Kwa hata wewe ukikutana na mtu ambaye hakubaliani na unachofanya, usidhani kwamba watu wote wako hivyo. Kumbuka yule mtu wa kulia, hata kama hujakutana naye, jua yupo. Kwa asubuhi ya leo ninakukumbusha tena, una watu wawili, kulia, kushoto. Ninaenda kwenye biashara, nina watu wawili, kulia na kushoto. Wapo watakao kubali, wapo watakao kataa kile ninachofanya. Kwa hiyo cha kufanya sasa ni nini? Unapokutana na ambaye anakubaliana na kile unachofanya, muonyeshe ile response, uitikie kule kwamba yes, nashukuru. Hata wakati mwingine unashukuru wale wanaokusupport, wale wanaoonyesha kwamba wako na wewe. Na ukikutana na yule ambaye hakubaliani na wewe, haitakusumbua, hautakasirika, hauna haja. Kuna watu wengine hauna haja hata ya kuwaaminisha kwamba unachofanya ni kizuri, kwa sababu tayari wao wameshaamua kukukataa. Kwa sababu tayari hata ufanye nini, yani wao wataonyesha tu huyu hatukubaliani naye. Nina watu wawili. Ukikutana na rafiki yako mwambie leo nimejifunza. Leo nimejifunza. Ukikutana na mtu mwenzako kazini kule mwambie nimejifunza leo. Nina watu wawili. Ukikutana na mtu ambaye anakukosoa kila siku, yeye ni kukosoa tu kama vile hauna kitu chema. Kumbuka kuna watu hao wawili. Mmoja ananikubali, mwingine hakubaliani na mimi. Kwa sasa hiyo kwenye upande wetu wa saikolojia wakati mwingine inakusababishia, inakusaidia, unapunguza sana matarajio ya kukubalika na watu wote, kiasi kwamba unafanya kazi zako kwa kurelax. Kama ni biashara yako, kama hauna ulazima wa kuchukua mikopo ili na wewe uwe na biashara kubwa ili ukubalike na watu, una relax kwenye kiwango chako ambacho unaona kwa sasa niko hapa, kwa sasa niko hapa. Inakupunguzia madhara ambayo ungeweza kuyaingia kwa kuto kujua kwamba watu wanatofautiana mitazamo. Pengine yeye aliwahi kufeli kwenye hicho unachofanya. Anapoona wewe unaendelea nacho, anaona huyu ameendeleaje, kwa ndani yake anasikia hasira, ndani yake anasikia kukukataa. Pengine amewahi kuumizwa na kitu ambacho unafanya wewe. Pengine alikuwa anatamani nafasi ulionayo, hajaipata. Kwa hiyo anatokea tu anakuchukia, hakubaliani na wewe. Kwa hiyo hii inakusaidia sasa wewe usihangaike na yeye. Kumbuka wewe ndio unayetakiwa kujua kwamba nina anayenikubali, nina ambaye hanikubali. Kwa hiyo unapoamka asubuhi ya leo, unaelekea kwenye majukumu yako, chukua hiyo nondo ikusaidie utembee nayo kwamba ninakwenda kazini, ninakwenda kwenye biashara, ninakwenda kwenye kipaji changu, ninakwenda kwenye kitu ninachofanya, lakini njiani natembea nasema nina watu wawili, nina ambao watanikubali, nina ambao watanikataa. Watu wana sababu nyingi sana za kukukataa, lakini pia yupo mtu ambaye hana hata sababu ya kukubali, basi tu Mungu kamweka kwako. Kwa mfano kwenye Biblia nakumbuka story moja ya Daudi. Daudi baada ya kugombana na Sauli akawa amekimbilia kule mapangoni. Baada ya kukimbilia mapangoni, Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2 kwamba kuna watu ambao wakati ule walikuwa kwenye dhiki, walikuwa kwenye mahangaiko, watu wenye shida. Waliposikia Daudi amekimbia, walimkimbilia wakamfanya awe kiongozi wao kule kwenye mapango. Kwa hiyo pamoja na kukimbia kwa huku kwa Sauli ambaye alikuwa hakubaliani na yeye, anakutana na watu ambao wanamkubali, wapo na yeye pamoja na hali yake ile ya kukimbia kimbia, kuishi kama mkimbizi, lakini bado alikuwa na watu. Na baadaye ukisoma kwenye Biblia unaona kwamba ni watu ambao Daudi walikuwa wanaitwa kwenye Biblia mashujaa wa Daudi, ndio walikuwa mashujaa wa Daudi baada ya kuwa mfalme. Kwa hiyo Daudi angejikataa akasema watu wote wananikataa, hata wale waliomkimbilia angewakataa. Baadaye angekosa msaada ambao aliupata kupitia watu wale. Kwa hiyo nikushauri asubuhi ya leo, pamoja na kwamba inaweza ikatokea ni kweli kwenye familia kabisa, watu baadhi ya ndugu au jamaa pale kwenye familia hawakubaliani na wewe, wanaonyesha kama wewe sio mtu wa muhimu kwenye familia, wanaonyesha kama wewe sio kitu cha maana. Wanaweza akatokea watu ambaye sio ndugu zako, Hamjatoka ukoo mmoja wala kabila moja, ila ikatokea wakaambatana na wewe, wakakubaliana na wewe. Usije ukawakataa watu walioamua kuambatana na wewe kwa wema kwa sababu ya watu ambao waliamua kukukataa wewe. Amini hapo umenielewa sasa kwamba usije ukatengeneza hali ya kukataa watu wengine kwa sababu ya madhara uliyoyapata kwa watu wengine. Unapoiamuru asubuhi ya leo, unapoamuru mapambazuko yako ya leo, unapo command ile day yako, kumbuka kwamba una watu wawili, watu wanaokukubali, watu wanaokukataa. Itakufanya utakuwa na amani, utafanya shughuli zako kwa amani na Mungu atakubariki sana. Na ipo sala ambayo ninaweza nikakufundisha uwe unafanya asubuhi, unapofika asubuhi ofisini, unapofika kwenye shughuli zako. Mwambie Mungu, naomba unisaidie niwe na macho ya kujua watu wale ambao wako pamoja na mimi, ili nisije nikawaweka mbali, nisije nikawakimbia watu ambao wangekuwa msaada kwangu. Naomba unipe macho ya kuwaona, unipe akili ya kuelewa, unipe ufahamu wa kuwatambua. Halafu Mungu pia unamuomba Mungu akufungue macho, uone watu ambao hawakubaliani na wewe, uone watu ambao hawako pamoja na wewe. Wanasema kwamba usije ukaishi na adui kama rafiki yako. Kwa hiyo ukishajua inakusaidia wewe kwamba wale ambao hawakubaliani na wewe, ili maneno yao yasije yakawa sumu, unakuwa unawajua. Kwa hiyo unaiandaa akili yako, unauandaa moyo wako kwamba hawa watu hawakubaliani na mimi. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.